Afu ndo ilikuwa mara yangu ya kwanza mimi nakutana na Gabo. Alafu Gabo inabidi ukamgongea asubuhi saa 12, yupo na mkewe, mke wake ana mimba ya Tiffany Stone, ndo ana mimba ya mtoto wake wa kwanza. Inabidi umgongee, umwamshe asubuhi asubuhi. Imagine yani mtu yani unamuonaga tu kwenye TV afu ndo wewe sana inabidi umwamshe yani. Mtu fulani hivi napenda mapenzi yani. Japokuwa mimi sio karakta yangu kabisa kabisa, yani mimi niko na mapenzi tofauti. Sasa hivi afu inanipa wasiwasi kidogo sababu sasa kila demu ukigusa single mother. Afu ikitoka season 2 hiyo itaonekana mimi sifai kuwa na single mother kwa sababu nilipata mpenzi nilipokuja kwenye season ya kwanza, nikapata mpenzi huku Moshi. Kwa yani nikijaga Moshi yani lazima yani Moshi, yani nikisikia Moshi tu yani nakumbuka mpenzi wangu kaolewa sasa hivi ana mtoto. Hivi vitu tunavifanya kwa sababu tunavipenda, lakini sio kwamba vinatulipa vile ambavyo vinatakiwa vitulipe. Usipitilize viwango ukapoteza utu wako kwa sababu unataka uonekane wewe msanii mkali. Lazima mtu ujue unataka nini. Wewe kama unataka kuanga wanga basi, sio tena unawanga unakuja kanisani ndio unatucheleweshea baraka, si Mungu anataka kutubariki. Kama unawanga wanga, unasali sali. Ili tunaingia kanisani mule tunamuomba Mungu foleni iwe fupi kidogo. Baba Olivia anaenda kuwa one of the series ambayo itakuwa kubwa sana kwa sababu sisi tuna shoot kama vile tunapeleka. Kwa yani crew yani imeshiba, afu na story ndio usiseme yani. Sijui mnanielewa ndugu zangu. Mimi naitwa Ibrahim Oswald Plenge. Mimi ni filmmaker, pia ni actor.
Action.
Movie nimeigiza nyingi, kuna zingine ambazo zipo kwenye kabati, kuna ambazo zimetoka, maana na experience ya almost 10 years now. Kwa hiyo nimefanya kazi nyingi. Movie nyingi nimefanya honestly. Baadhi ya movie ambazo nimezifanya, kwa bahati mbaya movie nyingi hazijatoka toka, lakini movie ambayo nilifanya na ikaenda ikafanya vizuri ilikuwa inaitwa Tunu, Hadithi ya Kumekucha. Hiyo ndio movie ambayo imetambulika kwa watu wengi na imetambulishwa kwa watu wengi, lakini pia ni movie ambayo naweza nikamwambia mtu akawa anaifahamu. Hizi nyingi sana nilikuwa na play part kidogo au nyingine hazijatoka kabisa. Most of the hizo movie hazijatoka, ila kidogo series ndo nimefanya nyingi na ambazo zilitoka. Mimi bwana, kwanza nilianza kama actor. Mimi hata kwenye mkono wangu sasa hivi hapa damu inatoka ni actor. Lakini nilifanya field acting, kaja kugundua kwamba kuna time nitakuwa mimi kwenye set naweza nisihitajike kwa sababu labda cast yangu haijaruhusu mimi kuwepo. Lakini myself nataka kuwa kwenye set muda wote. So nikagundua kwamba naweza pia nikafanya kitu extra. Kama watu wanavyofanya acting wanakuwa na biashara zao, sasa mimi nikaamua biashara yangu iwe humu humu. Kwa hiyo nikatoka kwenye acting, nikasimama kidogo, nikaanza kujifunza technical kwa maana ya kamera na vitu ambavyo vinafanyika nyuma ya kamera. So hapo ndo nilipoanzia sema okay, kumbe I can do this. Kwa hiyo nikafanya vitu, nikawa nafanya vitu vingi. Kwa sasa hivi mimi ukiniambia kitu chochote kwenye kamera, kwenye I mean kwenye set ama kwenye film, naweza nikafanya chochote kile na kazi ikaenda vizuri. Acting bana, nakumbuka kwanza chanzo cha kuingia kwenye acting mimi ilikuwa nilifeli form 4. Mimi plan yangu nilikuwa nataka niwe lawyer, hamna kwenye uloya lawyer hapo niwe mwandishi wa habari. Hizo ndo zilikuwa dream zangu. Lakini nilipopiga mswaki ile form 4 ile kabisa niangalie option B. Option B nilisiti. Yaani nilisiti nirudie mtihani ndo nipate zile marks niende form 5 na 6 au niende chuo. Nikafikiria nikaona okay, in the meantime nini naweza nikafanya? Acting. Kwa kuna audition pale ilikuwa inaruka, kuna tamthilia ilikuwa inaruka Clouds. Ile waliitisha audition, kwa hiyo mimi nikaenda. Mimi sikujua kwamba kitu gani upitie kwanza ndo uende kwenye audition. Naenda pale, haya igiza. Nikaigiza. Kwanza walicheka sana. Cheka sana. Kaambia unafanya maigizo? Mimi sifanyi, yaani ndo mara yangu ya kwanza. Ambia sasa tafuta sehemu ukajifunze kuigiza. Uwezi baba.
Mimi nikatoka pale, iliniuma kinoma, nikatoka zangu. Sasa nikajiuliza kwani wapi wanajifunzaga kuigiza? Mimi nijuaga labda hakutakuwa kuna watu wengi. Nilishangaa sana kuona kwenye audition kuna watu wengi. Mimi nilijua waigizaji wachache, kumbe ni wengi balaa. Kwa hiyo nikatafuta vikundi, nikagundua kuna vikundi. Nikaanza kujifunza kwa sababu nilikuwa tu na nia na passion. Kwa hiyo kuchukua muda mimi nikawa napendwa sana kwenye kundi letu. Pale nikaja nikapewa uongozi. Yaani nikawa najifunza haraka haraka, nimejifunza haraka haraka. Ndio huko ndio safari ikaanzia huko kwenye safari ya vikundi vikundi huko mpaka nikaja nikafanya hadi tamthilia za ITV. Japokuwa tamthilia yangu ya kwanza ilikuwa naruka TV Tumaini, TV ya Waroma ile. Ndio ilikuwa naruka pale. Kwa hiyo hata kuonekana ilikuwa mtihani kidogo. Lakini ndio safari yenyewe ndio ilianzia huko kwenye vikundi vikundi. Cha kwanza nafikiri tu inatoka ndani, ni ile passion tu. Kwa sababu nishai kustop kufanya mambo mengine lakini bado nafsi inaniuma kuachana na mambo ya filmmaking. So cha kwanza nafikiri ni ile internal passion, yani na passion tu na hivi vitu. Cha pili ni vitu ambavyo unakutana navyo katika maisha ya kawaida. Sababu unakutana na kitu unasema hiki nikikiportray hiki kama kwa mtindo wa film ama series itakuwa vizuri. Kwa hiyo nafikiri ni hivyo vitu viwili, mazingira ambayo tunaishi lakini pamoja na passion ambayo niko nayo. Director nilimfahamu nilivyokuwa nimefanya ile movie yangu, movie niliyokuambia ilikuwa inaitwa Tunu mwaka 2016 kama sikosei. Ye alikuwepo pale kwenye crew. Alikuwa kama second assistant cameraman, second AC. So ndo tulianza kufahamiana pale baada ya ile kazi kuisha. Unajua mshakuta kwenye crew nini mnakuwa mpo pamoja. So baada ya hapo ndo kuna kazi vidogo vidogo tulivifanya fanya, lakini baadaye tukaja ndo tukaanza kufanya rasmi sasa ile serious kabisa, sababu unajua miaka inaenda. Kwa hata yeye mwenyewe tena hakuwa tena second AC, akawa anashika kamera mwenyewe. Kuna japo kuna viproject vingi vilinipita namfahamu na tunaongea, afu kuna viproject vinanipita na bado sipo. Nikasema okay, sawa. So nafikiri wakati sahihi wa kufika, ulivyofika wakati wa Baba Olivia. Again mimi sikuja kama actor, nilikuja kama crew. Mimi nilikuwa assistant director season 1. Kwa hiyo nilibahatika kucheza scene moja tu. Kwa hiyo tulifahamiana kwa mtindo, lakini ile movie ndio ilitukutanisha.
Wewe kijana.
Baba usimshike.
Nini?
Overview ya season 1 kwanza ilikuwa very interested kwa sababu kwanza kila mtu ile story aliipenda. Alafu location zake. Yaani location ambazo zimetulia, alafu kila mtu alikuwa anamzuka na ile tamthilia na season 1. Kwa hiyo yani ilikuwa very interesting. Yani ilikuwa nzuri, yani kila set unaifurahia, kila set unaifurahia. Unaona angalia season 1 set zake nzuri sana. Ile scene bwana kwanza ilitakiwa pale ile gari iendeshwe. Kwa hiyo sasa gari kuendeshwa pale watu kidogo lazima unajua kuendesha gari. Alafu pia ilikuwa mtu haraka haraka sababu ilikuwa scene moja tu. Huwezi ukamtoa mtu afu tulikuwa polini kidogo. Huwezi ukamtoa mtu mbali kwa aje kushoot scene moja. Kwa hiyo ikabidi tu pale mimi director ananiambia wewe icheze bwana. Kwa hiyo nikaicheza. Kaicheza ile moja, najua scene moja tu imepita. So ndo hivyo, ndo safari moja anzisha safari nyingine. Character ambaye nilimfurahia wako wengi. Ujue season 1 character wake anafurahisha sana. Kwanza Katarina alikuwa ananifurahisha sana. Alafu alikuwa ananifurahisha kuanzia mbele ya crew mpaka nyuma, yani mtu fulani hivi yuko charming sana. Mzungu yule KK, Arthur mwenyewe, kwa sababu Arthur naye alikuwa anajitafuta, ukiangalia season 1 alikuwa anajitafuta. Yaani awe baba yupi?
So ilikuwa very interesting kama ulikuwa unaona kuna scene zake zile za kwenye kompyuta zile. Yaani character wote walikuwa wamejipangilia vizuri, yani mimi nilikuwa napenda. Nilipata mpenzi nilipokuja kwenye season ya kwanza, nikapata mpenzi huku Moshi. Kwa yani nikijaga Moshi yani lazima, yani Moshi, yani nikisikia Moshi tu yani nakumbuka mpenzi wangu kaolewa sasa hivi ana mtoto. Mungu ambariki. Ah, jamani.
Kwenye season 2 umepata mpenzi pia?
Yani season 2 kama nimepata mpenzi. Hapo tukija season 3 ndo tutaongea. Lakini sio mbaya ni kwamba unapokuja set tunakuwa tunatafuta mpenzi ama yanatokea. Mimi na mpenzi wangu nampenda na mheshimu, lakini singependa kumtaja. Ndio nilipata kujua kwamba kuna sehemu unaweza kupata utulivu hata kama sio Dar es Salaam. Sababu Moshi, mimi Moshi nilipapenda kiukweli. Nilipapenda, nikataka hadi nihamie sababu ya mpenzi wangu. Kwa hiyo yani pametulia. Yani pali, yani hivyo yani. Okay, changamoto haikuwa kubwa sana kwa sababu nilibahatika kwenye crew kubwa kubwa. And that was my first time being assistant director. Ukiangalia kwamba umeaminiwa, alafu you have to do it. Alafu ndo ilikuwa mara yangu ya kwanza mimi nakutana na Gabo. Alafu Gabo inabidi ukamgongea asubuhi saa 12, yupo na mkewe, mke wake ana mimba ya Tiffany Stone, ndo ana mimba ya mtoto wake wa kwanza. Inabidi umgongee, umwamshe asubuhi asubuhi. Imagine yani mtu yani unamuonaga tu kwenye TV afu ndo wewe sana inabidi umwamshe yani kwamba yani crew wote uamshe. Kwa hiyo ndo hivyo nikawa tu nikabidi tu nikazima tako pale. Mimi nikaa asubuhi. Uzuri kwamba yeye mwenyewe anajua kazi yake. Kimgongea, vipi mwanangu, fresh fresh. Kwa hiyo changamoto ilikuwa tu hiyo kwamba kuwagongea tu asubuhi, alafu watu walikuwa wamerelax. Mimi niliitwa katikati ya set ujue. Watu walikuwa wamerelax relax kidogo. Kwa hiyo mimi nilikuwa asubuhi nawaamsha watu ile kimeyeyusha. No jamani amkeni amkeni amkeni. Kidogo ilikuwa challenge lakini baadaye wakazoea. Kingine tu labda baridi tu kwa sababu unajua sisi watu wa Dar es Salaam kwa kwenye baridi hatuwezi. Kwa hiyo si yani ni kwa timing yangu ya kuoga kidogo nilikuwa naijulia mwenyewe. Nikioga kama leo nakaa siku 3 hivi 4, nikiona kidogo hapa natema tema kidogo ndo natafuta maji naoga. Kwa hiyo challenge ilikuwa hiyo, vitu vya kawaida tu. Okay, as ID inatakiwa kwanza ufanye kazi ya director iwe nyepesi. And you have to think 5 or 10 minutes before your director. Yani before even the whole crew. Yani you have to be 5 minutes ahead. Ili director kazi yake iwe rahisi. So hiyo mi kwangu mimi hiyo from my perspective hicho ndo kikubwa, kwa sababu ukiwa 5 minutes 10 minutes ahead, that means kama kuna kitu kitakwamisha shoot, then you get to know it mapema kabisa na ukakisoma. Lakini pia kucontrol crew nzima, kama unavyojua wasanii sisi sometimes nakuwa tukifika sehemu tuna ulimwengu wetu sisi tunajisahau. Kwa control ile crew nzima kwenye kumove from one place to another, you have to uharakishe watu sababu watu wanajivuta. Ukuta mtu unamuita Sada Sada haonekani. Yani unajua kukusanya, yani unajua sisi tuna dunia yetu wasanii. Kwa hiyo lazima uwe kidogo creative kwenye na usiwakele yani. Yani unakuwa nao hivyo una control lakini usiwakele, sababu ukimkela mtu anaweza akaondoka katikati ya set. Kwa hivyo vitu vingi, lakini most of the yani mimi nachokisema kikubwa lazima uwe ahead kabla hata director wako, sababu yeye anakuwa na focus na jinsi gani talent yake ata act na vitu vingine. So ukiwa ahead kwa maana ya kwamba ya ku run crew, ina maana utamsaidia mapema zaidi kabla ya tatizo halijatokea. Season 2 bwana, role yangu kidogo inakuwa role yangu nimecheza kama jamaa fulani hivi, yani yupo cool, alafu niko na single mother.
Sasa hivi afu inanipa wasiwasi kidogo sababu sasa hivi kila demu ukigusa single mother, afu ikitoka season 2 hiyo itaonekana mimi sifai kuwa na single mother kwa sababu sije nikareveal story, lakini yani vitu fulani hivi vimerelate kabisa na maisha yetu ya kawaida. Yani sasa mimi nishaikuwa na mwanamke ambaye ana mtoto. So ile character naona ni jinsi gani ambayo inaenda kuhusu watu. Kwa hiyo ndio hivyo yani, kuna vitu siwezi kureveal sana, lakini nimecheza mtu fulani hivi cool, alafu mtu fulani hivi napenda mapenzi yani. Japokuwa mimi sio character yangu kabisa kabisa, yani mimi uko na mapenzi tofauti.
Ya kweli
Kweli. Mimi na mapenzi sababu tu mwanaume, lakini sio vitu vyangu. Mimi naweza kuambia tu wawe tayari, kazi nzuri, kazi nzuri kwa sababu humo sasa hivi hata nyuma ya crew kuna watu wamekaa noma. Kuna mtu anaitwa Anodi huyo, kuna mtu anaitwa Freddy, kuna mtu anaitwa Bisada huyo noma kabisa. Kuna Monica Sizia humo, kuna Irene Sizia mtu mbadi kabisa, mzee wa mambo ya vyakula kula nini. Kwa hiyo ni crew yani imeshiba, afu na story ndo usiseme yani. Sijui mnanielewa ndugu zangu. Hiyo ni jibu kweli au ni danganye danganye kidogo?
ni kweli.
Nijibu kweli? Unajua kila mtu ana tafsiri yake ya mafanikio.
Tafsiri yako.
Unaongea mafanikio ya pesa au mafanikio ambayo ni tafsiri yangu mimi naijua?
Mafanikio tafsiri yako wewe.
Nitasema vyote mawili. Kipesa kiukweli kuna kazi na kazi bwana. Kuna kazi zina hela, kuna kazi hazina hela. Unaelewa? Yaani kwamba kwa sababu hivi vitu tunavifanya kwa sababu tunavipenda, lakini sio kwamba vinatulipa vile ambavyo vinatakiwa vitulipe. Ni passion ambayo nafanya hizi kazi tunazifanya jamani, kusema ukweli. Tunafanya hizi kazi tunazipenda. Yaani sio kwamba ndo zinatupa hela. Si unanielewa? Lakini ni ile tu passion tunazipenda. Kwa kama mtu unaona kuna namna ya kumsupport msanii, msupport tu. Sema ndio hivyo tu, kibaya cha usanii lazima ujiweke kisanii. Kwa hivyo tunavokaa kisanii tunaona tuna hela. Tuna hela na wasanii sisi tu tunaongea ukweli. Sababu mimi nasema hivyo kwa sababu mimi kuna watu ambao nimewaso nao wamepoteza maisha sasa hivi. Si unaelewa? Lakini hakuna mafanikio ambayo kweli sometimes hata kwenda kutembelea ndugu zao tunashindwa kuwapelekea chochote kitu, sababu hatuna tunachoingiza. Ukweli tumefanya nao kazi, lakini hakuna tunachoingiza, utapeleka nini? So wenyewe tuna struggle. So kama kuna namna ambayo unaweza kumsupport msanii, yani msupport. Kama hivi sisi tunafanya YouTube, muangalie kwa wingi. Msiende kubani kwa kwenye CD, sisi tunaziangalia, nyinyi ingia tu YouTube, sisi tutapata vijela hivyo jamani, mtusupport. Watu wasanii wanakufa na depression, tunaigiza maisha kwa sababu ya mambo. Jamani, vijana tutulie jamani. Yani kwa hiyo sisi huku tunafanya kwa passion. Kwa sawa, lazima ujiweke vizuri kama msanii, lakini usipitilize viwango ukapoteza utu wako kwa sababu unataka uonekane wewe msanii mkali. Changamoto ndo kama hivyo ninavyovisema hivyo vitu, sababu ukiwa msanii kuna namna ambayo unatakiwa ujiweke. Mimi nikatoka tu labda na kibukta changu ndo maisha yangu, lakini mtu akiona, yani yule anaigiza lakini anavyojiweka. Kwa hiyo ni changamoto, ujue fedhea. Kuna siku sijui nilijichanganya nini nikapanda daladala. Alafu nikasikia mtu asema, "Wewe kama nakujua wewe." Nikamwambia mimi unijui. Kwa hiyo angesema ananijua na maana ile basi zima angenigeukia kuniangalia. Kwa hiyo fedha yako unaonaje? Kwa hiyo changamoto ni hizo tu, kwa sababu hela mpunga wenyewe hatuna. Ukiwa na mipunga mbona mtu unakuwa na mpira wako vizuri tu fresh. Kwa hiyo changamoto ni hizo tu, yani mtu na hiyo ni kawaida, msanii lazima uwe hivyo, lakini sasa kiuhalisia hatuna hayo mambo. Kwa hiyo changamoto ni hizo tu. Sometimes you live your life unajikuta kwamba huwezi kwa sababu wewe ni mtu fulani. Kwanza ufanye kitu unapenda kweli uigizaji, ufuatilie uigizaji. Alafu Hiki ndo nawaambiaga kila siku. Mimi namwamini Mungu, Mungu wangu, Mungu wangu halali, Mungu wangu wa keshi. Mimi kama kweli unakuwa inspired na mimi, Mungu wangu ananilinda, ananipenda na namwabudu. Silogi, mimi Mungu wangu tu. Ila nachoweza kusema kama unaloga, yani loga sana. Kama unaomba Mungu, omba Mungu sana. Mungu hataki mtu vuguvugu. Lakini kama unakuwa inspired na mimi, basi muombe Mungu wako, atakusaidia na atakufikisha popote unapoenda kufika, unapotaka kufika. Ila sishauri watu waroge. Lakini hayo mambo yapo kweli. Nasema hivyo kwa sababu lazima mtu ujue unataka nini. Wewe kama unataka kuanga, wanga basi. Sio tena unawanga unakuja kanisani ndio unatucheleweshea baraka, si Mungu anataka kutubariki. Kama unawanga wanga. Unasali sali. Ili tunaoingia kanisani mule tunamuomba Mungu foleni iwe fupi kidogo. Kwanza masingomaza wanawake ambao wanaishi na watoto wao bila wanaume zao waangalie chaguo sahihi la kuwa nao, kwa sababu ni changamoto pia. Unakuwa na mtu hujui huko alikotoka na ana maghadhabu gani au ana nini kichwani. Unajikuta unampeleka mtoto wako katika mambo ambayo unajikuta unamuingiza mtoto katika mambo ambayo hayafai. So kikubwa zaidi wanachotaka wajifunze ni historia yangu mimi hapa, kwamba kuna watu namna hii wapo kwenye jamii. Yeah. Na pengine kuna watu hawajulikani washafanyiwa hivyo, kuna watoto washafanyiwa hivyo hawajulikani, so natakiwa wawe aware. Mimi bwana, mimi kwangu ikija script nicheze na cheza, ikija script, yani mimi nafanya vitu vingi, kwa hiyo wasishangae. Sometimes utaona nyuma ya kamera, sometimes utaona mbele, mimi na mix. Sababu ya nini? Uchumi. Kwa hiyo mashabiki zangu watulie, wasishangae. Kinaona huku wanipokee, kinaona kule wanipokee. So much guys, it's a wrap for me. The crew was amazing. People was like, you know, people are good here.
He did an amazing job.
And
Sadly, we couldn't buy for him a cake for birthday, but hopefully next time.
oh yeah.
Yeah.
So thank you so much guys. I hope you guys will enjoy the series, because this is a very amazing series. We did a great job. There's the Sada here. Sada, come on, talk to your people.
Eh, kutoka wala.
Talk to your people. Talk to your people. Come.
Kiongozi ungetukunjia waya kwa maana alikuwa ametoa yake. Kunjia waya kidogo.
Baba Olivia anaenda kuwa one of the series ambayo itakuwa kubwa sana, kwa sababu sisi tuna shoot kama vile tunapeleka, yani kama tunapeleka, sijui nikwambie tunapeleka wapi, tuna shoot kwa viwango vile vile, yani hatupunguzi chochote kwa sababu tunapeleka YouTube, no, si viwango vinabaki kuwa vile vile. Ndio maana tunaongeza watu wapya kila siku. Kuna Sada, kuna Anodi, kuna Kevis, kuna watu kibao wanaongezeka. Wewe mwenyewe nimekusahau jina lako. Wewe mwenyewe uko vizuri sana. Unaitwa nani?
Hele.
Helen. Helen ni mtu wa Behind the Scenes jamani. So yani tupo vizuri, yani tunafanya kiprofessional kabisa. Yani kukutana na mtu anaitwa Sada. Hatari sana. Mimi Instagram natumia Ibrahim_Oswald. TikTok Ibrahim Oswald. Facebook Ibrahim Oswald. Yote mimi jina langu hilo hilo tu. YouTube channel Ibrahim Oswald, lakini sina cha maana nilichokiweka. Na mwisho nawapenda ndugu zetu, mtusapoti. Mkitukuta tunatembea kwa mguu mtupe lifti.
Haya.
Haya.